Shughuli za kimadini katika mkoa huu zinafanana katika mikoa yote miwili. Katika mkoa wa Kimadini Shinyanga una migodi mikubwa miwili na migodi midogo midogo na maeneo ya wachimbaji wadogo. Wachimbaji wengi wa madini ya dhahabu na almasi. Dhahabu wapo maeneo ya Makitolio na almasi wako maeneo ya Maganzo. Migodi hii miwili mikubwa ni yote ni migodi ya almasi. Mmoja unaitwa Al Hilal Mineral uko Kishapu, pamoja na mwingine unaitwa WDL Williamson Diamond. Kwa upande wa wachimbaji wadogo wadogo kwa Kahama ndio ina eneo kubwa la wachimbaji wadogo. Kuna eneo Nyangalata, kuna eneo la Mwazimbu, kuna eneo la Kakola, kuna eneo la kisiwa kinaitwa Segese. Kwa yote hayo kuna wachimbaji wadogo. Na maeneo yote ninayozungumza haya yana wachimbaji hao wadogo wengi wanatumia mialo. Uchimbaji unakuwaje? Baada ya kuchimba, wale wachimbaji wadogo wanachukua yale mawe, wanaponda ponda, wanatumia, wanasaga. Baada ya kuyasaga, wanaosha. Tunaita mialo. Baada ya kuosha, wanachukua, wanatumia mercury kupata ile dhahabu. Baada ya kupata dhahabu, ile dhahabu yao wanaenda kuuza. Lakini sasa kuna yale marudio yanayobaki. Yale ndio wanaenda kwenye vat leaching tunazungumza. Kwa hiyo wanakuja watu wananunua, wanaenda kwenye vat leaching. Wakipewa kwenye vat leaching, baada ya kuya process kuyachenjua, anatoka hapo yanaenda kwenye elution sasa. Kwa hiyo akienda kwenye elution kuna kuwa na usimamizi wa serikali. Kwa hiyo pale kuna watu wa usalama wa taifa, kuna polisi na watu wa halmashauri husika. Tunasimamia kodi pale, process zote na utaratibu wa sasa hivi, kwa sababu kumeanzishwa masoko. Baada ya kutoka pale straight kwa maelekezo sasa hivi unatakiwa uende sokoni moja kwa moja. Baada ya kuanzishwa masoko, wengi tulikuwa tukiwapata ni wale ambao kwenye elution. Kutoka elution straight tutampeleka kwenye soko. Sasa tukagundua tena kwenye wachimbaji wale wadogo kabisa ambao wanatumia mialo, wana mialo ambao wanatumia mercury, hatuwezi kuwapata. Wengi ana kipoint kimoja kiwili, hawezi kwenda sokoni. Tukaona tuwasogelee karibu. Kuwasogelea karibu kwa upande wa Kahama tumeshafungua branch moja, soko dogo lipo Kakola. Lile mpaka sasa hivi na watu kama maombi kama ya leseni kama 20, lakini kama watano wameshaanza kazi. Na tangu tumeanza pale ndani ya siku kama kuanzia tarehe 17 mpaka sasa hivi tuna kama kilo 7.
Mimi kwa kweli nimefurahishwa na ununuzi wa almasi katika ofisi zetu hizi, kwa sababu tumekuwa tukiuza mitaani tu na makota wengine, lakini sasa hatujui kwamba unapouza unaweza ukauza mali kubwa kwa kiasi kidogo. Lakini tunashukuru kwa vile serikali yetu imetuletea masoko kwa sasa na ofisi zinazotambulikana kwamba naweza nikapata mali yangu nikaja kuuza moja kwa moja ofisini.